Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, stori bado zinaendelea na sasa hivi tuko hapa na Karima Story. Karima Story naye pia ameweza kuandika yake bwana, baada ya Anjella kusema kwamba yeye bwana ni bikra pale alipo na ana miaka 20 mpaka sasa hivi, amezaliwa mwaka 2001. So hatufahamu 2001 mwezi gani, sijui kitu hicho. Kama kuna mtu ambaye anafahamu basi atanikumbusha. So na sikumbuki kama huyo Anjella ashaga sherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. So kama ipo basi sikuwepo hewani, au sio? So anasema alizaliwa mwaka 2001 mpaka sasa hivi ana miaka 20 na yeye ni bikra, hajawahi hata siku moja kukutana na mwanaume kimwili, au sio? Na watu wanaanza kumpa hongera sana na kumwambia, kuna watu ambao wanampa hongera na kuna watu ambao wanamkejeli. Kuna wale ambao wanampa hongera kwa kumwambia umejitahidi, Mungu azidi kukulinda, umekuwa ni mwanamke mwenye heshima, mwanamke mwenye kujielewa, sio kama Zuchu ambaye anasema anataka wanaume black black na sio wanaume weupe. So Kazuhura manake kenyewe kanawajua wanaume, kenyewe sio kabikra. Kwa hiyo wanampa hongera Anjella kusema kwamba yeye bado hajawahi kukutana na mwanaume kimwili, na watu wanasema ni kweli, kwa sababu hakuna mwanaume yoyote ambaye shagajitokeza kwenye mitandao akasema aliwahi kudeti na Anjella. Lakini vile vile kuna watu ambao wanamkejeli, wanamtusi kwa kumwambia oh, kwa hiyo sura nani atadeti na wewe? Jamani, neno kali sana hilo, kali sana kiasi kwamba hata mhusika akisikia atajisikia vibaya sana. Na watu wa hivi hata mbinguni mtapasikia tu kwenye magazeti, pumbavu zenu kabisa. Nasema mtoto mzuri mrembo, sema eti kwa hiyo sura nani atadeti na wewe? Kwani demu wako ana sura gani? Pumbavu kabisa. So Karima Story naye ameamua kugusia hili swala baada ya Anjella kusema yeye ni bikra 100% na amezaliwa mwaka 2001. Amekuja na kusema kwamba amkeni, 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 amkeni. Anjella anadai yeye hajawahi kufanya tendo la ndoa. Karima Story bwana. Sasa amkeni wafanyeje watu? Anasema amkeni, amkeni, amkeni. Anjella anasema yeye bado kabisa hajawahi kufanya tendo la ndoa. Kweli Karima Story, kama wewe ulianza kufanya matendo ya ndoa bado uko katoto kadogo, sidhani wote walikuwa hivyo bwana. Kuna wengine walijitunza, kuna wengine wanajua thamani yao, kuna wengine wanajiheshimu, kuna wengine wanaishi katika malezi fulani hivi magumu makali, kwa hawawezi hata kuthubutu kukutana na wanaume. So Karima Story, acha kutaka kuaminisha watu kwamba Anjella anasema uongo. Huyu hapa anasema kwamba naweza nikakubali kwamba amesema kweli, maana kwa hiyo sura nani atamtamani? Huyu anajiita Young Besha underscore TZ. Yaani huyu Young Besha huyu bwana jinga sana, mpumbavu kabisa. Eti naweza nikakubali kwamba anasema ukweli, maana kwa hiyo sura nani atatamani kuwa naye? Si comment ngumu sana kuimeza hii. Yasa kwamba alafu wajanja wanajua kwenye hizo sura za baba ndo wanajua mapenzi. Mwingine sawa kwamba huyo nikimpata mimi namrarua kweli kweli. Hey. Mwingine anasema kwamba thubutu bikira kaitoa wapi wakati ilitolewa akiwa darasa la 4. Kwa sababu kwamba hajawahi kuwa na black wala brown kama Zuchu. Kwa sababu kwamba bora akauze hiyo bikira tu. Mwenye atampa bado atamcheat. Kweli kabisa. Da, yani hapo sasa, hapo ndo nakuta maisha haya hayaeleweki. Unatunza bikira nini? Kuja unamwamini jamaa fulani hivi. Mwanamke unaamua kumpa bikira yako yule mwamba, lakini bado mwamba anakusaliti. Au sio?
So huyu hapa namshauri bora akauze tu. Sasa akauze wapi? Huyu mwingine sasa kwamba yupo sahihi maana hajaolewa. Sasa atafanya vipi tendo la ndoa wakati hana ndoa? Kwa sasa kwamba yani Makuyuni pale pale Posta aka mti mkubwa. Kumbe Anjella jirani yangu kabisa. Huyu mwingine anasema kwamba anakosa anakosa utamu Anjella bwana. Kwa sasa kwamba hatupendagi vibonge, trust me, ndio maana mpaka leo bado ni bikra. Anasema kwamba hapendi vibonge bwana, ndio maana mpaka leo Anjella bado ni bikra. Kwa sasa kwamba usidanganyike na wanaume, ngoja ndoa kwanza na mume wako. So anachokishauri ni kwamba mwanaume yoyote ambaye sasa hivi ataenda kwa Anjella, basi Anjella anatakiwa awe makini sana, asidanganyike. Kwa sababu kuna wengine sasa ambao wataona oh, kumbe Anjella ni bikira, kwa anaenda pale kutoa bikira alafu achape zake mwendo. Kwa kuna wanaume wa hivyo wapumbavu sana wanaume. Taka tu kutoa bikira mwanamke alafu anatembea. Kitu ambacho sio kizuri kabisa. Pata laana. Kwa hiyo huyu hapa anadai kwamba Anjella katai sana wanaume, katai sana wanaume na mtu ambaye ni sahihi kumpa kuruhusu aweze kumtoa hiyo bikira yake basi awe mume wake wa ndoa. Kwa maana yake mpaka Anjella aolewe ndo akalale na mwanaume. Lakini kuna wachache sana sasa hivi, wengi wanataka kumaliza mambo kabla ya ndoa, kitu ambacho sio kizuri. Wazee wa zamani walikuwa kumjua mwanamke wako mpaka muoane. Japokuwa kuna mila fulani fulani, nasikiaga kuna mila ya Wanyankole, sijui Wanyankole, kwamba wao bwana mpaka kwanza mwanamke akutesti mwanaume kama uko vizuri, sio bao moja chali. Kwa hiyo anakutesti alafu shangazi wa mwanamke anakuja kuwa anachungulia, yaani ile siku ya kwanza ile umekuja uchumba na nini, so unalala kwanza na mtoto wa kike kukutesti kwanza mwanaume kama uko vizuri. Kwa mashangazi wakisema ya huyu mwanaume yuko vizuri, sasa asipokuwa vizuri manake sasa huyu mwanamke atakuwa ni testio sasa, au sio? Mila zingine kidogo zinaleta shida. Mwanaume sasa akija huyu akawa ni moja chali, akaja mwingine tena moja chali, sasa mwanamke vipi sasa huyu? Itakuwa ni shida. Kwa huyu hapa anasema kwamba Anjella ajitahidi asidanganyike na wanaume mpaka afunge ndoa. Sasa watampata kweli ambaye atasema bwana tufunge ndoa ndo. Sasa akija kufunga ndoa alafu akakuta Anjella sio bikira inakuwaje? Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.